Ukitiki na kununulia baya hizo, kwani kuna shida gani?
Eh.
Sasa sisi tunakwambia hivyo.
Ah, hapana. Hapana, yaani hapana. Wewe kila siku wewe tu unanidanganya.
Wewe ni mke wangu, nimefunga na wewe ndoa.
Ah ah, ah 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 ah.
Umeshindwa kuwa muelewa mwenzio, leo nimekosa.
Sitaki. Nipe pochi yangu. Ah ah, sitaki.
Usifanye hivyo basi na wewe. Kwa mimi nikishika na kubania nini sasa?
Sitaki.
Au usinifanyie hivyo, sikiliza kitu kimoja, ngoja nikwambie.
Na ah.
Umesikia? Naomba nisikilize basi.
Wewe vipi? Kwani kuna shida gani?
Oh kaka, sikiliza. Yaani huyu mke wangu, huyu ni mke wangu. Sawa. Ameniomba nimnunulie abaya. Sasa kuna mchezo mimi nausikilizia mchezo, nikipokea tu namnunulia. Sasa yeye anakuwa sio muelewa brother. Hebu nisaidie tu nani.
Yaani mchezo tu ndo ana mind yani.
Yaani kuna nguo anasema nimnunulie abaya. Sasa mimi kuna hela naisikilizia mchezo, umeona? Nasema nisubiri kidogo nikishachukua namnunulia. Sasa
Mwezi sasa, karibu mwezi.
Ah, sasa sikia blaza. Mwanamke hahitaji maneno maneno.
najua kwamba hitaji maneno. Ndio maana kuna mchezo nikichukua huo mchezo namnunulia nani yake.
Ah. Sasa si uwe muelewa kwa mwenzako jamani.
Ah ah, mwezi sasa.
Ah.
Ah ah, sitaki.
Wewe muelewa basi, nisikilize basi. Waba usifanye hivyo kaka bana, usiwe kama hivyo. Mbona? Ya
Nisikize, mwanamke hahitaji maneno. Ushaelewa?
usifanye hivyo brother.
Ah, lete. Lete.
Ipo siku na wewe atakutokea kama. Mbona mnanifanyia kama hivyo?
Mwanamke hahitaji.
We Mungu Mungu.
Umesikia? Sikiliza basi, nakuomba usubiri basi kidogo.
Ah, sitaki.